Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Marioo. Marioo Badibadi. Marioo bwana ameweza kuchambwa sana baada ya kuonekana ni mtu fulani hivi ambaye sasa hivi bwana anapitisha kitu fulani hivi usoni mwake. Anapitisha kitu fulani usoni mwake. So watu wameweza kumshtukia kutokana na jinsi ambavyo kidogo rangi yake sasa hivi ilivyo. Watu wameweza kumshtukia sana na kuona ni mtu fulani hivi ambaye si kweli bwana. Lazima hapa mambo ya mikorogo yawe yamehusika. Sasa kuna picha hapo bwana ambayo imeweza kupostiwa hapo, unaweza kuona ni picha tofauti tofauti zimezumiwa, au sio? Ya hapa naona alikuwa pia anaongea na Jux pamoja na Harmonize. Walikuwa wamekaa naona sehemu moja na nini, unajua zile. Sasa Marioo bwana, katika muonekano huo watu wameweza kushangazwa nao sana. Wameweza kushangazwa nao sana. Ni moja kati ya mtu ambaye sasa hivi watu wanasema kwamba Marioo ana furaha, anakunywa maji mengi, ndio maana anazidi kung'ara kwa sababu yupo na Mimi Mars. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hizo ni tatuu usoni au ni nini? Hizo ni tatuu usoni au ni nini? Ni chunusi jamani. Hizo ni chunusi na si tatuu. So huyu hapa baada ya kusema hizo ni tatuu usoni au ni nini, huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, hata mimi sielewi, kwa sababu kwamba labda alitokewa na chicken pox. Mwingine sasa kwamba kama ndizi ya kuchoma, Watanzania ndio mnapofeli hapo, kwa sababu kwamba mlitaka awe malaika. Sasa kwamba kipaje sijui itakuwaje, kwa sababu kwamba au sister wewe unaonaje? Kwamba au sister unaonaje mtu kajaribu hivi? Sasa kwamba sijui but anakaa ametakiwe matete kuanga. Okay. Huyu anasema kwamba sijui imekuwaje, lakini alivyokaa sasa hivi utadhania alipatwa na tete kuanga. Kwa sababu kwamba mafuta anatumia aina ya mawese. Huyu anasema kwamba Watanzania wapi picha tu caption watu wenyewe. Tatu gani hizo? Kwa sababu kwamba sigara zimezimiwa usoni. Eti hizo ni sigara zimezimiwa usoni. Sasa kwamba this is Michael Jackson. Sasa kwamba kumbe ndo yuko hivi jamani. Kwa sababu kwamba kamera za Harmonize. Sasa kwamba kaiba kipako cha Mimi Mars. Eti atakuwa ameiba jamaa mafuta ya Mimi Mars. Huyu hapa anasema kaiba kipako cha Mimi Mars. Kwa sababu kwamba wanawake tulivyo wajinga, ukute Mimi Mars kapagawa na hayo makovu usoni. Wasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakuchekesha ni katika watu kuchagua wapenzi wao. Unaweza ukashangaa mwingine kama Hamisa anamuuliza umempendea nini Rick Ross, anasema napenda sana mandevu ndevu yake yale, napenda sana tumbo lake. Yani vile vitu ambavyo watu wanaviona ni vya kijinga ambavyo havifai, lakini Hamisa ndo alikuwa anavitaja. Anapenda sauti yake anavyoongea, kibosi zaidi. Mtu mmoja anasema kwamba jamaa anavyoitamka Kilimanjaro, anaitamka kibosi zaidi, kibig bosi zaidi, unajua zile. So Hamisa anapenda hivyo, anapenda tumbo, anapenda ndevu, lakini anapenda jinsi ambavyo anaongea swaga. Lakini kitu kimoja nilikuwa nimesahau, anavyonukia. Mwamba anavyonukia, unajua zile. So kule lazima hapa marashi wanaotumia kidogo, unajua zile watu wenye pesa bwana, nunua marashi hata mamilioni huko, kuta safi. Sasa kwamba yani anafanana na jitu la kwenye movie ya Mijitu. Mwingine sasa kwamba kajichubua sana ise. Kwa sasa kwamba huo unaitwa ni mchubuko. Kwa sasa kwamba anajichubua sana bwana, mpaka sasa sura inakuwa kama anazimiwaga sigara. Ndiye amejichubua mpaka sura imekuwa kama kazimiwa sigara. Kwa sasa kwamba alafu anakula piskali Mimi Mars jamani. Watu ni wabaya sana. Kwamba jamaa alivyo hivyo, lakini pisa ambayo anakula Mimi Mars, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mbona kama amejichubua sana? Hasa kwamba kwa nini kaamua kujichubua sasa? Mwingine akaja akasema we Mungu katujalia, kwamba Mungu katujalia in natural. Na sasa ukitafuta weupe kwa mikorogo mwishowe ngozi inanyofoko na baki na fuvu. We mweusi tulia. Unataka uwe Mwarabu akati ukizaa toto jin zake anachukua zako ulivyokuwa black rapper. Kwamba bwana huyu hapa anasema wewe unataka kuwa mweupe alafu unakuja kuzaa mtoto anachukua jinsi zile vinasaba, watu Waswahili wanaita vinasaba. Vinakuwa vya anachukua vyako kwa sababu vinasaba vinatoka kwa mama na kwa baba. Sasa mtoto anatoka mweusi alafu wazazi weupe, inakuwaje hiyo? Kwa ni shida. Mwingine anasema kwamba mbona kama amejichubua sana, kwa sababu kwamba hiyo sura hiyo ndo sura tunaoitaka. Mwingine anasema kwamba tano kwa mpiga picha zombi jamani, kwa sababu kwamba mbona anachunusi hivyo au ndo ana bare nini? Maki hapo kwanza nicheke nyie, nani aliyemuuzia mwenzie mkorogo wa mchongo? Kwa sababu kwamba mbona chunusi nyingi sana. Kwa sababu kwamba kwani huwa anatafuta nini jamani? Sasa ona amekuwa kama nguruwe pori. Sasa kwamba mna uhakika mpiga picha kashawasili kituo cha polisi Oysterbay au bado? Ngasa kwamba da aje ofisini kwangu ese nimpe dawa za kutoa hayo madude. Sasa kwamba bronze imegoma kabisa yani. Sasa kwamba Mimi Mars anakupoteza wewe jamaa. Sasa kwamba Toto Badi anakala pambe sana. Sasa kwamba mkorogo umedunda. Sasa kwamba wanajichubua mno wa watu. Kwa sababu kwamba hako kama Marioo mbona kana rangi mbili kulikoni? Kwa sababu kwamba maji yakisema mkorogo umedunda. Aya we, mkorogo umedunda. Kwa sababu kwamba jamaa anajichubua sana ise. Kwa sababu kwamba da apewe ushauri, kasharibika ngozi hana tofauti na nyama choma. Kwa sababu kwamba leo uko vizuri, umekuwa handsome, achana na watu, fanya mambo yako, maana watu hawanaga jema ise. Okay? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.